Majina yangu naitwa Nzai, ni mkazi wa Voi, maeneo ya Birikani. Niko hapa kuleta malalamishi ya mtoto wangu na masaibu tuliyoyapitia katika hospitali ya Moi mjini Voi ambayo ni County Referral Hospital. Mtoto wangu amekuwa na changamoto ya kansa tangu last year mwezi wa 8. Tukatuma Nairobi Kenyatta, mtoto akatibiwa, na mwaka huu mwezi wa 8 akatolewa mtoto akiwa ako sawa, akabaki tu na kliniki ya kawaida na tukawa tunaendelea na kliniki. Wiki mbili zilizopita mtoto akawa na joto kidogo, tukamregesha hospitalini, ikawa managed. Baadaye tukaruhusiwa tukatoka. Baada sasa tarehe 20 mtoto akaanza shida ya kulalamikia jicho. Asubuhi alikula breakfast, lunch akala vizuri. Saa 9 akasema, "Daddy, nasikia kupumzika." Mtoto alipopumzika kwa kitanda saa 10 hapa na nusu, nikasikia mtoto kama kuna kitu kinaendelea huko kwa bedroom. Nikakimbia, akaniambia, "Daddy, naomba tu unisaidie kunisugua upande wa uso hapa, nasikia maumivu sana." Tukajaribu na mama yake, lakini tukaamua tu tumkimbize Moi. Tulipomkimbiza Moi, he was almost conscious, lakini tulipoingia pale emergency mtoto akawa revived, mtoto akawa kwa oxygen, akawa anapokea matibabu, na daktari akaandika apigwe picha ya CT scan ya kichwa pamoja na ultrasound ya abdomen ili wa rule out mambo ya either kama kulikuwa na blood yenye ilikuwa iko kwa kichwa ama kwa abdomen, basi waone vile watamsaidia. Lakini hapo tulizungushwa kutoka hizo saa 11 tukazungushwa hapo, tunaambiwa mitungi ile ambayo ni ya oxygen hakuna. Sasa tukakaa hapo tunang'ang'ana, tunangojea mtoto apelekwe asaidiwe, huo usaidizi hatukupata. Baadaye tulitoka hapo, mimi na pasta mwingine pamoja na kijana wangu pamoja na ndugu yangu mwingine ambaye tumeoa mahali pamoja, anaitwa Crispus Mwazike. Tukaenda basi tuka female ward, tukaenda tukaomba kama kuna mtungi wote wenye hautumii basi watusaidie nao. Pale female ward kulikuwa mtungi miwili, wakasema mmoja hautumii, walikuwa wamemaliza nao kazi, kwa hivyo ni vizuri watu wa emergency waje wauchukue. Lakini wakasema hawakuwa wamepigiwa ya simu na watu wa emergency waje kama walikuwa wanahitaji. Baadaye tukarudi emergency tukaelezea, basi wakaenda wakarudi bila huo mtungi. Baada ya nusu saa sisi wenyewe tukaenda tukaongea na hao nurses wakatupatia huo mtungi.
Okay, mi naitwa John na nina furaha sana kwamba tumeweza kukuja hapa kwa sababu ya kongamano hili na tukaweze kuwa na michuano hii kwa pamoja.
Tukasukuma sisi wenyewe as though hakuna wafanyikazi Moi. Tukaja hapo mtoto akachukuliwa tukampeleka CT scan. Hizo zilikuwa ni saa 2. Kutoka saa 11 hadi saa 2 ndio sasa mtoto anapelekwa CT scan.
Basi wengi wamesema, nami nitataka tukua kwa kifupi, na kabla hatujaanza kufanya chochote, kabla hatujaanza kufanya chochote, ndio maana tumeweza kukutana ili tukaweze kupeana sheria, tukaweze kupeana taratara wa vile tutaanza na vile tutamaliza, si ni hivyo?
Sasa hapo CT scan pia kulikuwa hakuna mtu. Mtoto akaa hapo kwa cold anapigwa na baridi. Hakuna usaidizi. Tukakaa hapo mtoto kwa nje kwa kitanda hapo anapigwa na baridi. Baadaye nikaenda exchange hapo ya hospitali hapo ya county ya Moi. Nikauliza kwamba nataka kuongea na administrator.
Na sasa kwa sababu ya hivyo,
Nikapewa simu, nikamwongelesha administrator kuhusu pale CT scan hakuna mtu.
kabla sisi chochote tukaweze kufanya, Mwenyezi Mungu ndiye aliweza kuhakikisha chochote kile tuko nacho leo ndiye ametupatia, na jinsi gani tukaweze kuitumia kwa pamoja kufaidi mwingine na pia kuweza kuimarishana kwa ajili ya kesho na hata zile siku zinakuja.
Administrator akasema huyu jamaa apigiwe simu. Huyu jamaa wa CT scan akapigiwa simu, mwenye simjui jina, lakini simu zilikuwa zinalia mpaka inakata mara tatu akipigiwa kuchukua simu. Basi pale tukawa sasa hatuna la kufanya. Tukakaa pale, ikabidi sasa tutoke saa 5 hapo tumpeleke mtoto wadi ya watoto, na hakupata usaidizi.
Si hapo iko sawa, si ndio?
Kule kwa wadi ya watoto mtoto akachukuliwa pale, sasa akaanza kupata matibabu hapo, akaanza nao akiwa maji.
Sasa kila kitu iko na sababu yake ya kufanyika, na hawa rafiki zetu wa Diguna, hawa rafiki zetu wa Diguna.
Still wale madaktari wa wadi ya watoto wakasema kwamba ile ripoti walikuwa ni ya muhimu sana kwao. Kule kwa nanino kwa CT scan hatukupata msaada, ultrasound hatukupata msaada. Waziri mimi mwenyewe nilimpigia bwana Gifton Mkaya, nilimpigia simu mimi mwenyewe mara mbili nikilalamika, lakini sikupata msaada. Baadaye ndio sasa mtoto baada ya kufa nilimtumia message, hata niko nayo kwa simu, nikamwambia mtoto wangu amekufa kifo cha uchungu, tumeteseka, hatupati msaada. Kwa hivyo nikamwambia mimi sasa acha nizike mtoto wangu, lakini nitajua la kufanya mbele. Kwa hivyo hata kuna message as I'm talking right away. Baadaye nikiwa na mheshimiwa Mwambi MC wa Sagala akampigia deputy governor, akashika simu saa 10 hizo. Nikamwongelesha deputy governor. Sasa deputy governor akaniambia tu kwamba tukimzika mtoto ndio mimi sasa niende huko nikiwatafuta. Sasa mimi nikiwa kama mzazi mwenye nimefiliwa na mtoto nikiwa na uchungu, kwani county waweza wakanitafuta kama ni recording wakachukua statement kutoka kwangu mimi mpaka niingie gharama tena niende kwa county Mwatate kwenda kuelezea mambo ambayo negligence ya Moi Hospital. Kwa nini nafanya namna hiyo? Na tangu mtoto amekufa tarehe 20 sijaona mtoto wa county kuja kwa apologize nyumbani mpaka sasa haijafanyika. Sasa nimelazimika kutafuta usaidizi kwa media. Kwa hivyo mimi Moi kuna shida, a very big problem. Being a county government referral yenye inategemea Taita Taveta County ni shida kubwa, iko na uozo mwingi sana pale. Mimi nimepresent my case as a parent, lakini kuna shida kubwa ambayo iko pale. Kwa hivyo yangu ni hayo, na nashukuru sana kwa media kwa hii coverage. Mungu wa mbinguni awabariki. Lakini mimi naenda kutoa kuzika mtoto wangu tarehe 4. After that we as family We are not, we are going to know the cause, next course of action. Thank you so much. Gifton Mkaya nilimpigia simu mimi mwenyewe mara mbili nikilalamika, lakini sikupata msaada. Baadaye ndio sasa mtoto baada ya kufa nilimtumia message, hata niko nayo kwa simu, nikamwambia mtoto wangu amekufa kifo cha uchungu, tumeteseka, hatupati msaada. Kwa hivyo nikamwambia mimi sasa acha nizike mtoto wangu, lakini nitajua la kufanya mbele. Kwa hivyo hata kuna message as I'm talking right away. Baadaye nikiwa na Mheshimiwa Mwambi MC wa Sagala akampigia Deputy Governor, akashika simu saa 10 hizo. Nikamwongelesha Deputy Governor. Sasa Deputy Governor akaniambia tu kwamba tukimzika mtoto ndio mimi sasa niende huko nikiwatafuta. Sasa mimi nikiwa kama mzazi mwenye nimefiliwa na mtoto nikiwa na uchungu, kwani county waweza wakanitafuta kama ni recording wakachukua statement kutoka kwangu mimi mpaka niingie gharama tena niende kwa county Mwatate kwenda kuelezea mambo ambayo negligence ya Moi Hospital. Kwa nini nafanya namna hiyo? Na tangu mtoto amekufa tarehe 20 sijaona mtoto wa county kuja kwa apologize nyumbani mpaka sasa haijafanyika. Sasa nimelazimika kutafuta usaidizi kwa media. Kwa hivyo mimi Moi kuna shida, a very big problem. Being a county government referral yenye nategemea Taita Taveta County ni shida kubwa, iko na uozo mwingi sana pale. Mimi nimepresent my case as a parent, lakini kuna shida kubwa ambayo iko pale. Kwa hivyo yangu ni hayo, na nashukuru sana kwa media kwa hii coverage. Mungu wa mbinguni awabariki. Lakini mimi naenda kutoa kuzika mtoto wangu tarehe 4. After that we as family we are not, we are going to know the cause, next course of action. Thank you so much.